Kufahamu dabi ya Kariakoo inaenda kutangazwa siku ya kesho. Kuna mchezaji yeyote tayari majina yao mshaandaa ya kuwapa sasa tunaelekea kwenye msimu kwamba huyu sasa hivi tutamtumia kama fulani?
Hapana, me I don't do that. Mi sijawahi kwenda kwenye chumba cha mtihani na majibu. Unajua kwa nini Meddie Kagere aliitwa Terminator? Aliitwa Terminator kwa sababu aliterminate ukame baina ya hizi timu mbili msimu wa 2018 19, 16 Februari. Mechi yangu ya kwanza ya Simba na Yanga kufanya. Nikamuita Terminator. Na tayari taifa lilikuwa lina Terminator Haruna Shamte, sio? Lakini kwa nini aliitwa Terminator? Aliitwa Terminator kwa sababu ali execute jambo kwenye tukio husika na mwisho wa siku ikaenda. So nyakati ziende zikaamue kwamba huyu mchezaji mashabiki wataamua aitwe nani, apewe AKA gani, jina gani, kutokana na kile ambacho atakifanyaje, atakifanya kwenye mchezo husika. Huwezi kutoka na bomu nyumbani wakati unaenda kwenye shamba la viazi. Yaani haiwezekani. Shamba la viazi si ni jembe tu la mkono kawaida unapiga. Mwisho wa siku ndo utajua hapo kutokana na matukio vile ambavyo yanajiri. Kwa hiyo mimi sio muumini sana wa hizi AKAs, lakini pale inapotokea kwamba mchezaji amefanya vizuri na anastahili kupewa kitu ambacho anaendana nacho, I do.
Unatamani kuanza kutangaza goli la nani? Yaani katika hii dabi ya Kariakoo nani aanze kufunga alafu ukitangaza utakuwa umeenjoy sana?
Excuse me. Mimi afunge Simba, afunge Yanga. Kazi yangu si boli. Afu mimi timu yangu inayoshinda. Yaani ukiwa commentator, timu inayoshinda ndo ya kwako. Kwa hiyo atangulie Simba, wana mzungu, lete mzungu, weka mzungu, umeelewa? Lakini wakitangulia Young Africans, Fisto, Mayele, umeelewa sijui? Yaani yoyote. Nawataja hao kwa sababu ndo wachezaji wawili ambao wanaweza kuwa wanaangaliwa zaidi kwenye kushambulia, sio? Mzungu au Boko, huku Mayele au Aziz Ki, Faisal, sijui kina nani, kila mtu. Kwa hiyo atangulie yoyote, mi weka tuweke.
Ndio maana unasema timu yako inayoshinda. Ndio maana goli kiingia unalitangaza kwa madaha sana.
Nasemaje? Timu inayoshinda ndo timu ya commentator always. Hata waje hapa Tanzania anacheza sijui na Brazil, tukafungwa, mi timu yangu Brazil. Moyoni nafsi mzalendo, mi ni Mtanzania. Lakini wakati unafanya commentary pale uraia wako unabadilika, kwa sababu huwezi kusema tu ndio hivyo tena umepata goli, umefungwa Tanzania. Haiwezekani, inaonekana hujapendezwa. Maana yake weka tu, yani kaweka nani Neymar, tutashangilia na Neymar. Wamegeuka huku Tanzania wameweka hapo ndo tunashangilia Watanzania wote. Kwa hiyo commentator always amekuwa kwenye winning team, na mimi timu yote itakayotangulia kufunga.
Hashimu, si kwa ubaya. Tumeona Yanga walimpa zawadi ya jezi yule commentator nafikiri kutokea Uganda ambaye alitangaza goli la Faisal ambayo ni beauty beauty na imekuwa kauli mbiu yao. Unajisikiaje ama imekuongeza kitu gani kuona vilabu hivi vinatoa thamani kwa commentator hususan labda wa nje kuliko hapa ndani? Tulitegemea kuona Hashimu bwana tumuite naye tumkabidhi kwa kile alichokifanya kwa Mayele au kwa mwingine.
Kwanza watu hawamjui vizuri Peter Otai. Peter Otai ni commentator wa Azam TV nadhani kuanzia mwaka 2016, wakati huo tuna ligi kuu ya Uganda. Na binafsi mimi nilikutana naye mara ya kwanza wa Kenya, Kakamega, kwenye michuano ile ya CHAN, ya challenge ambayo sisi tulikuwa kaunti ya Kakamega, kina Baraka walikuwa Machakos. Ndo mara ya kwanza namuona kule na timu ya Uganda. Ni commentator aliyeshiba hasa. Bahati yake mbaya Tanzania ni kwamba anaongea Kiingereza tu. Lakini laitani tungekuwa naye hapa anazungumza Kiswahili tunachokifanya sisi, na uhakika tungekuwa tunakula naye sahani moja. Mimi sijawahi kusema kwamba anaweza kunizidi. Lakini kitu kimoja ambacho nahakika ni kwamba alikuwa anatema mate nafikia mimi au anafikia Baraka. Tunatangulia tunaenda, yani kila mtu anatembea vile ambavyo anaona inampendeza. Lakini kwangu mimi haijaniuma. I don't take it as a disappointment. Naichukua kama encouragement kwanza, kwa sababu ni mtu ambaye tunatoka familia moja ya Azam TV. Ni mtu ambaye mimi huwa namuuliza, in fact kwenye dabi na yeye yupo, atakuwa akitangaza Kiingereza. Navutiwa na staili yake, na ndio maana mimi kuna muda najaribu kumimic commentary ya Kiingereza. Ni kitu ambacho naweza kufanya, lakini nikimsikiliza Peter nakaa hivyo nasema mimi sijui kitu. Sijawahi kufanya mimi commentary ya Kiingereza. Na yeye ndio hivyo hivyo anatugwaya. Akisikiliza comment ya Kiswahili na vibe tunavyoenda nayo na vile tunavyotembea na wana, anaona leo hapa pana kazi. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni boundary moja tu pekee baina yetu. Swala la kupewa jezi it's there. Umenielewa? Maswala ya sijui kaitwa sijui na nani, it is just there. Lakini kitu kimoja ambacho tunajua sisi ni familia moja, tunasherehekea kila moment pamoja. Ni baada ya Beauty Beauty tukaja na sisi tukamtambulisha kwenye page zetu za Instagram na wapi kwamba ndio huyu ndio huyu, and there he is. Kwa hiyo sisi ni familia moja kubwa tu ambayo baba Kiingereza mama Kiswahili.
Sawa, Hashimu, nataka tumalize na hii. Sasa hivi wewe ni balozi, tukiona katika mechi zikitangazwa pale huwa tunaona tangazo lako. Imekuwa ni nadra sana kuona watangazaji mnakuwa maambasada. Binafsi waliprove vipi wakasema yes, Hashimu tunahitaji kuwa balozi wetu, na unaizungumzaje hiki chumba chenu cha utangazaji wa soka hapa nchini?
Dunia inabadilika. Dunia ina change haraka sana. Unajua, kuna aina ya watu ambao tunakaa nao tunajifunza vitu vipya kila siku. Kwa mfano, nani alijua kama labda Haji anaweza akawa ni ambassador au anaweza akawa ni mtu mashuhuri taifa zima kwa sababu ya namna ambavyo alikuwa anafanya masuala yake kwenye mpira, usemaji, ana mbwembwe, ameintroduce vitu vingi vikubwa, yani watu wanatambulisha hata wachezaji kwa style zake. Mimi ni mmoja wapo, wakati nafanya Azam Festival ya kwanza nilijaribu kuangalia alifanyaje, nikachukua, nikanote na mimi nikaongeza vitu vyangu vile vitatu, nikapitia huko. Kwa hiyo ni medani ambazo muda unavyozidi kusogea watu wanajifunza vitu vipya na watu wanazipa umuhimu hizi nafasi. Kwa hiyo tumetoka kwenye usemaji, tumeingia kwenye maripota kawaida, tumeingia kwenye watangazaji. Mimi kwangu haikuwa kazi ngumu kufanya kazi na NBC kwa sababu wao walimwasaini wakala, wakala aliona hili kitu chetu hapa kipendeze, hapa kiende hapa. Hapa tumtafute yule bwana aliyosema kabu nyau, bafu nika bafu nua. Umenielewa? Kwa hiyo ilikuwa ni nyakati zimeamua na wao wenyewe walihisi kwamba naweza kufanya kazi yao vizuri, au mawakala waliokuwa wamekuwa assigned wakanipigia, nikaenda signed contract, tukafanya tangazo likaenda. Na sio hilo, matangazo mengi mimi nimefanya ambayo kuna muda unaweza kusikia sauti ama naweza nikawa tu natokea kwa kuonekana. So it's easy.
Na mashabiki zako tuondoke.
Under 17 anawapenda HASHIM Ibwe, Kulukutanta Matetele, Bafunika Bafunua, Kabu Nyau, Kabu Yelo, Masanda wana Bafana Basta ili Mako Dinda, Mako Stamina hapo kesho.
Bana, asante kwa time yako bana.
Wamenielewa. Wamenielewa.